Hi everybody, I think everyone is ready kusikia remix ya Komasava, na kama ulikuwa huelewi, hujui, hufahamu, lakini huna hata data, nikufahamishe katika remix ya Diamond kuna wasanii kama wanne wa uhakika, kama ulikuwa haufahamu. Yani hapa nikianza na Gims kutokea France, Ufaransa, ambaye alisha kutengeneza global hit, naizungumzia ile nyimbo ya Corazon. Ile nyimbo bwana alisha kufanya na Lil Wayne. Kama ni mtu ambaye unasikiliza sana nyimbo lakini pia unafuatilia ngoma kali, hivyo Lil Wayne aliweza kuwa ni moja miongoni mwa watu ambao walishirikishwa katika ngoma ya Gims kutokea Ufaransa, na Diamond ndo mtu ambaye anafanya naye remix ya Komasava. Pia katika miongoni mwa wasanii ambao tayari washaanza kufikiria verse na tayari pia wako mbioni kabisa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatengeneza video. Ukisikia video is lit, lakini pia kila kitu kinaandaliwa. Kwa hiyo kwa remix ya Komasava, soon as possible mzigo unakuwa out. Yani pembeni yake hapa Chris Brown, Chris Breezy kutokea USA Marekani. Bwana, sikuwahi kuwaza, sikuwahi kufikiria na sijawahi kuamini. Yani hapa yenyewe naona kama ndoto kuona Diamond anafanya ngoma na Chris Brown, na sidhani kama hata mwenyewe pia umelichukulia kawaida. Chris Brown sio msanii mdogo wewe, kwa the way explicit yake ilivyokuwa kubwa, lakini pia akiwa kama phenomenal artist, yani bwana, inashindwa hata kumwelezea jinsi ambavyo Chris Brown amekuwa na ulimwengu mkubwa sana wa soko lake la kimziki. Bila shaka, bila kumsahau pia rapper Swae Lee kutokea pia Marekani, pia ni best rapper ambaye anakuja kwa kasi sana. Hivyo kwa remix ya Komasava itakuwa ni bonge la remix. Yani hapa bwana, dondosha likes zako kama zote, dondosha mecomment ya ovyo kwa ovyo kuweza kumsifia bwana Nasibu kwa remix ambayo inakuja, na ukisikia mzigo uko out soon. Hivyo everybody so excited about this man.